طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala mab'uthi rahmatan lil alamin. Nabiyina Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tunaendelea na kukumbushana kuhusiana na wale waliokuwa pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ni watu gani hao? Ni masahaba wa Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo hii tutaishi pamoja na mmoja miongoni mwa masahaba akiitwa Batal, miongoni mwa abtalul Islam, hodari, bingwa, mkali, mwenye nguvu, mwenye ilmu, mwenye hikma, aliyebashiriwa pepo na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, Aba Turabe, Abul Hasan wal Hussein, Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa arda. Ndugu zangu katika imani, tutaishi na huyu sahaba Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu arda, Abul Hasan wal Hussein. Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, katika watoto zake ana mtoto anaitwa Hasan na Hussein. Hasan na Hussein hawa sio mapacha kama baadhi ya watu wanavyodhani ya kwamba anapozaa watoto wawili mapacha anamuita Hasan na Hussein. Ukiwaita mapacha wako Hasan na Hussein haina tatizo, lakini kwa Hasan na Hussein hawa wajukuu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama hawa sio mapacha. Hasan ndiyo mkubwa, alafu Hussein ndiyo mdogo. Tutamzungumza huyo Hasan nani? Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, sahaba ambaye alimuoa mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akiitwa Fatima binta Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fatima kaolewa na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ni mmoja miongoni mwa khulafa urashidin, mwa makhalifa wanne waongofu. Tena angalia hawa makhalifa namna walivyoingiliana na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kiongozi ni nani? Kiongozi ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Alafu kuna Abu Bakar, kuna Umar, kuna Uthman na kuna Ali. Mtume sallallahu alayhi wasallama alimuoa mtoto wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, Aisha. Mtume sallallahu alayhi wasallama alimuoa mtoto wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anaitwa Hafsa. Mtume sallallahu alayhi wasallama alimuozesha Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu Ruqayya. Alipokufa Ruqayya akamuozesha Umm Kulthum. Mtume sallallahu alayhi wasallama alimuozesha Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu Fatima. Angalia namna wanavyoingiliana ndugu zangu katika imani.
Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu alikuwa na mke anaitwa Asma bintu Umais. Huyu Asma alikuwa ni mke wa Jafar bin Abi Talib, ndugu yake na Ali bin Abi Talib. Alipokufa Jafar katika vita vya Mu'ta, Asma baada ya kumaliza eda yake akaolewa na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Alipomaliza Asma kuolewa na Abu Bakar, Abu Bakar alipofariki, Asma akamaliza eda yake akaolewa na Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Angalia mzunguko. Walikuwa na mapenzi masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Tutamzungumzia Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu ardah, ambaye kabashiriwa pepo na Mwenyezi Mungu kupitia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Zaidi ya mara moja anabashiriwa pepo na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika iman, Ali bin Abi Talib ni mmoja miongoni mwa Ahlul Baiti wa nyumba ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika iman, Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu anasema Sahal ibn Sa'di radhiyallahu anhu arda, katika hadithi ambayo ni sahihi, ndugu zangu katika imani, katika vita vya Khaibar. Vita vya Khaibar, Mtume sallallahu alayhi wasallama amezungukwa na maswahaba. Baada ya kuzungukwa na maswahaba, anasema ya kwamba maneno yake mashuhur, la utiyanna raya ghadan, kesho ntampa bendera mtu ambaye yuhibbu llaha wa rasula wa yuhibbuhu llahu wa rasuluhu. Huyo mtu atakayepewa bendera na mtume kesho, sifa yake mtu mwenyewe anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, na Mungu na mtume wake wanampenda mtu huyo. La, mtu mmoja tu, maswahaba zaidi ya 100. Tangazo linatoka, kesho ntampa mtu bendera, mtu ambaye anampenda Mungu na mtume, na Mungu na mtume wanampenda. Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu anasema ya kwamba masahaba radhiyallahu anhum wakalala yadukuna, kila mtu yuko na dukuduku katika nafsi yake, itakuwa ni mimi, itakuwa ni nani, itakuwa ni mimi, itakuwa ni nani. Katika baadhi ya riwaya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema ya kwamba wallahi, kawaida yangu sina tabia ya kutamani uongozi, lakini siku hiyo nilitamani huyo uongozi kwa sababu ya tazkia, kibali cha Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kama mtu huyo anampenda Mungu na mtume, na Mungu na mtume wanampenda mtu huyo. Watu wakalala, kila mtu liko moyoni, nani atakayeteuliwa, nani atakayepewa bendera? Ilipofika kesho, Mtume sallallahu alaihi wasallama, watu wamejikusanya pale, anawaangalia masahaba zake, anasema aina Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, yuko wapi Ali bin Abi Talib? Hakuwepo pale. Masahaba wanasema yashtaka anaihi ya Rasulullah, macho yake yanamsumbua, yani hata kufumbua macho hivi hamna, macho namna yanavyomuuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba ya kwamba kamwiteni Ali bin Abi Talib. Ali analetwa pale mpaka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya nini?
Anaomba dua. Baada ya kuomba dua anamtemea mate kwenye macho. Baada ya kumtemea mate, Ali anaona, utafikiri alikuwa haumwi macho, kwa muujiza aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallama kwenye macho ya Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu katika vita vya Khaibar. Ali anaona. Na wanasema wanachuoni rahimahumullahu ya kwamba kila mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtume huyo akapewa muujiza na Mwenyezi Mungu, isipokuwa sehemu ya muujiza huo alipewa mfano wake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mambo ya kuponya watu, unamshika mgonjwa mwenye ukoma, mwenye mabaranga mwilini, anapona. Huyo ulikuwa ni muujiza wa Nabii Isa ibn Maryam alayhi salam. Mtume sallallahu alaihi wasallama na yeye vile vile akapewa, akamshika Ali bin Abi Talib kwenye macho, akamtemea mate, akaona. Hata katika vita vya Badri au katika vita vya Uhud, Ukasha ibn Muhsin wamepigana vita na makafiri. Jicho kafiri amepiga panga, jicho la Ukasha linashuka linataka kutoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anachukua lile jicho analirejesha. Wanasema ya kwamba lile jicho likaona kushinda lingine. Haya ni mambo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyafanya, ndugu zangu katika imani. Nabiullahi Musa alaihi salam katunukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fimbo aliyokuwa nayo akiipiga chini na geuka nyoka. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika vita vya Uhudi, nafikiri upanga wa Talha ulikatika au wa Ukasha wa Abi Qatada, akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, upanga wangu umekatika. Mtume akachukua mti akauzungusha, ule mti ukageuka ukawa ni kisu, ukawa ni upanga mkali. Vile vile Nabiullahi Yusuf alayhi salam alikuwa ni mzuri. Uzuri wa ulimwengu mzima Mwenyezi Mungu aliuweka katika sura ya Nabii Yusuf alayhi salam. Masahabu wanasema walikuwa wakimwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na mwezi katika tarehe 13, 14 na 15, wakati mwezi unakuwa ni mkubwa. Masahabu wanasema tunauangalia mwezi na tunaangalia sura ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, tunaona ya kwamba sura ya Mtume ina nuru, ina mwangaza kuliko mwangaza wa mwezi. Na sehemu ya uzuri wa Nabii Yusufu alipewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nabii Isa alaihi salam alipandishwa mbinguni, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akapandishwa kwenye safari ya Israi na Miraji mbinguni mpaka juu ya mbingu ya saba. Nabii Musa alaihi salam alikuwa muujiza wa kuongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume sallallahu alaihi wasallama akaongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika safari ya Israi na Miraji. Kwa hiyo kila nabii aliyetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipopewa muujiza, basi kuna sehemu ya muujiza vile vile alipewa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu katika iman, Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu baada ya kupewa bendera, baada ya kuombewa dua na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaona vizuri, anapewa bendera. Jeshi linakwenda,